Kwa huyo msichana wakamleta station, wakamhoji, akasema yani sijui alimuingizia baridi ama ilikuwa aje. Dem naye akasema ni ukweli.
Kwa hivyo babako alikuwa ni askari.
So dem naye akakubali akasema ni ukweli. Wakamwambia sasa huyo mtu alifanya hivyo ndio tunataka. Ilikuwa by that time ilikuwa asubuhi asubuhi. Naye alikuwa ameenda shule. So wakaenda wakamleta kutoka shule. Kitu by kitu saa 11 hivi alikuwa tayari ameshaletwa. Akaletwa. Kwanza walienda wakashika huyu rafiki yake mwenye walikuwa na yeye hiyo siku. Hiyo tu alikuwa chali tu wa area hivi. Wakashika huyo chali. Kushika huyo chali huyo na yeye akasema a mimi nitasema ukweli, sitakufia msalaba ya mtu. Fulani ndiye alifanya. So wakaenda naye mpaka.